Cha kwanza ni game ya kimkakati sana ambayo inamhitaji naye pia aweze kutulia, kwa sababu ile pressure ya mechi, wanasema the higher the pressure the lower the performance. Inaweza ikapelekea kwamba pressure ya mchezo ikawa kubwa kwake, akajikuta anaweza akawa na ruzi sasa ile focus ambayo Watanzania na wana Afrika Mashariki kwa ujumla tunatarajia aweze kufanya. Lakini kingine ni kwamba itategemea pia na setup ya mwalimu ambao atakao kuja nayo, kwa sababu ana wachezaji wengi ambao anaweza akawatumia kama machaguo. Mwalimu Franco Martin Pablo anaweza akawatumia wachezaji kama hao wakaweza wakampa matokeo chanya, lakini pia inategemea pia timamu wa mwili na akili kwa wachezaji, yani kwa maana ya concentration ya wachezaji, ile wanasema mental calculation versus muscles reaction, kwamba utimamu wako wa mwili na kufanya usahihi wa matendo ndio unaweza ukaamua game kama hiyo. Wana wachezaji wazuri, Pape Ousmane Sakho, Morrison, wana mtu kama Larry Bwalya, Meddie Kagere. Hawa wachezaji kwa pamoja wana experience kubwa ya kucheza hizi game kubwa na wamekuwa wakituonyesha so far, lakini pia inategemea pia na mwalimu pia atakapokuwa ameiandaa timu kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu pia tunajua US Gendarmerie na wenyewe watakuja. Nadhani setup ya Gendarmerie kwa mwanzo wa game nadhani watakaa chini, ambapo watasababisha Simba waweze kupressure, wapige pressure pressure pressure, kwa sababu wanajua moja kwa moja wenyewe wako ugenini, kwa hiyo ule uwanja ni favorite kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni setup ya mwalimu kufanya hicho kitu, lakini pia itategemea pia na mwalimu kadri game zinavyozidi kwenda. Simba anatakiwa hii game waimalize ndani ya dakika 20 25 ili waweze kupunguza pressure ambayo itakuwa kwa dhidi yao. Wakiweza kucheza ndani ya dakika 20 25 wakawa wamepata goli, itawasaidia wao kucheza chini ya pressure, yani wakacheza tu kawaida, wakajikuta kwamba hii game tunaweza kucheza hapo ni must win game, tunaweza tukacheza. Lakini once muda unapozidi kwenda alafu haupati matokeo, haupati goli na pressure inazidi kuwa kubwa, mashabiki wataanikiza sana. Kwa hiyo itajikuta kwamba badala ya kufanya usahihi wa matendo, unajikuta una lose focus, unajikuta unapoteza mipira ovyo. Kwa hiyo mnatengeneza wapinzani ambao US Gendarmerie waweze kugain ile confidence na kuweza kujiachia sana ndani ya kiwanja. Kwa hiyo nadhani setup ya mwalimu ndio itakayoamua mchezo, especially kwenye maeneo ya msingi. Eneo la midfield kunahitajika kuwa na watu ambao wanaweza wakakaba na wanaweza kuwa wanapiga pasi. Tunamjua Sadio Kanouté ambaye pia amerejea, wanasema kwamba anaweza akapatikana kwa mechi ya kesho. Pia Mkude, Jonas Gerard, wana wachezaji ambao wanaweza kupiga pasi na usahihi wa matendo. Kwa hiyo hiyo ni setup ambayo ya mwalimu ambayo inabakia kama assignment ambayo sisi tunasubiri tuone mwalimu Pablo Franco Martin atakapokuja nayo.
Sawa. Na Carlos, kwenye average hawa jamaa wana uwiano wa kupata mabao kwenye kila game ambayo wamecheza home and away. Tafsiri yake kwamba Simba anapaswa kuwa na usahihi wa matendo kwenye kiwango kikubwa sana, hasa kwenye eneo la defense kwa maana ya kuzuia. Kwako hii unadhani inaongea nini Carlos, kwa namna ambavyo unaitizama?
Na hicho kitu ambacho nimegusia mwanzo, nimeona kwamba Simba huku nyuma wanakuwa na wenyewe ni rahisi pia kupitika, kwa sababu ukitizama ndani ya hizo game almost game nne ambazo wamecheza, game tano nadhani, hii game wanaenda na ya sita. Simba obvious wameweza kuruhusu magoli katika kila mechi. Tofauti ni mechi moja tu ambao waliocheza nyumbani dhidi ya RS Berkane ndio walishinda goli 1-0 ambao hawakuruhusu bao, lakini game zilizobaki zote amekuwa akiruhusu magoli. Maana yake ni nini? Ni kwamba na wenyewe Simba imeonekana ni kama weakness. Ukitizama Simba ni timu ambayo ni ya pili kwa kufungwa magoli mengi, ukiwatoa hawa US Gendarmerie wanapata wao Simba. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwamba Simba na wenyewe hiyo ni kitu ambacho pia wanatakiwa pia wakiangalie, na mwalimu Pablo anatakiwa aangalie, kwa sababu nimeweza kuzungumza mwanzoni kwamba wanavyoweza kupiga pressure sana kwa wale wachezaji wa US Gendarmerie, inawezekana wakafanikiwa, lakini pia tuangalie ile pros na cons. In case wakishindwa kufanikiwa ile pressure yao ikashindwa kuweka out ndani ya zile dakika tunazozisema, pressure inarudi kwao. Sasa itawafanya concentration ipungue na pressure itakuwa ni kubwa, itawafanya na wale Gendarmerie waweze kucheza na ni silaha yao. Gendarmerie wenyewe wana wachezaji ambao wanaweza wakakimbia kwenye njia. Victorien Adebayor tunamjua hapa, game ya kwanza tuliona ile game ilivyokuwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua games na pia movement zake, mikimbio, anaweza pia kuchanganya sana mabeki wa Simba, ambapo inategemea sasa ile pressure ya Simba itakuwa imefanikiwa kiasi gani. In case kama watakuwa wamepata bao, ina maana itakuwa sasa wanatengeneza concentration, lakini once watakapokuwa wanakosa nafasi ndani ya ule muda ambao pengine walitakiwa wawe na bao ili kuweza kurudisha ile confidence, maana yake ni kwamba utawatengenezea hawa watu waamke, na wenyewe wanatengeneza setup ambayo itawafanya wapate bao, kwa sababu kwa vyovyote vile wenyewe wanahitaji kushinda pia ili Ili waweze kuqualify kwenye next round. Lakini kama ikitokea na wenyewe wanaweza kukaa kwenye zile njia sahihi na kupiga pasi zinazofika kwenye maeneo ya msingi kwa upande wa defense ya Simba, wanaonekana Simba na wenyewe sio solid, kwa hiyo wanafikika. Kwa hiyo ni assignment ya Mwalimu Babu wakati anapiga pressure kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi kwa upande wa Simba, pia ajaribu kuangalia concentration ya mabeki wake upande wa nyuma, kiasi kwamba ili aweze kuwa na uwiano sahihi, anaweza akawa anapata goli tatu akafungwa goli moja au goli mbili. Sije ikatokea kwamba akawa anafunga naye anafungwa. Kwa hiyo na maana akiwa anafunga naye anafungwa, ndio inatengeneza pressure kwa wachezaji wake. Kwa hiyo mimi naamini setup ya mwalimu ndio itakayoamua mchezo wa kesho. Victorien Adebayor watu wanamjua na pia ameweza kusumbua na pia tumekuwa akitajwa na vilabu vingi sana sasa hivi barani Afrika kwa sababu ya staili yake ya uchezaji na pamoja na nini na ile performance aliyoonyesha kwenye CAF Confederation Cup. Kwa hiyo naiona kwamba ni nafasi ambayo Simba watakiwa waitumie kuweza kuvuka kwenye hatua hii, lakini vinginevyo naona ni mechi ambayo imekaa kimkakati zaidi, Kwa hiyo anaweza kushinda mtu yoyote kwa sababu ni game ya mwisho na ni game itakayoamua matokeo. Siamini kama Gendermarien watakuja hapa kwa ajili ya kukaa nyuma na kuvizia counter attack peke yake. Nadhani watakuwa wanakuja na staili yao nyingine ambayo pengine hatukuwahi kuiona ndani ya hizi mechi ambazo wameweza kucheza katika hatua hizi.
Oh yes.
Kwa hiyo naiona kabisa ni game imekaa kimkakati zaidi.
E bana Carlos, mimi nakushukuru sana mzee wangu, endelea kuenjoy hapo A Town ya Arusha na tukutakia wakati mwema pia hapo Arusha bana.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru.